Yohana 17, walipotambua aliyetoka mbinguni. Okay. Hii itawasaidia hii kidogo, hii nimalizie na hiyo. Sema amen. Yohana 17 mstari wa 20 na 21. Sasa ukishaelewa hii, anawaombea. Alipoanza kuomba, kwa sababu wameelewa mwana aliyetumwa, mstari wa mlango wa 16, wameelewa mwana tuliopewa. Anawaombea kuanzia mlango wa 17, ananena maneno haya. Ni mtaanza lini kuhubiri? Mwanzie hapo. Angalia jirani, mhubirie, mwambie kuna maombi uliyoingia ndani ulipookoka. Yalikuwa angani hivi maombi hayo yamekusubiri tu. Ndio maana wanaambia wachungaji siku hizi, nawaambia hivi, ukiwa unachunga hao wateule hawa, elewa ni watu gani unaochunga. Ni watu wa mwenyewe. Na mwenye hao waaminio aliwaombea tayari, aliwaona tayari kwamba watakuja. Hakuweka hapo eti ninawaombea watakaokoka miaka 3 tu, watakaoamini neno lao kwa miaka 2 tu nikiondoka. Anaomba wote watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote nishawaombea miaka yote, wote watakaokuja wako chini ya hayo maombi. Ndio maana yule akija aanze kuambia kwamba una mapepo, una mizimu, haelewi ni nani anayezungumza naye. Hakuna mahali shetani anaweza pitia kuingia ndani yako ukiwa mwaminio. Hakuna. Na hiyo ielewe kuanzia leo. Mwaminio hawezi kuwa na mapepo ndani. Na kama ulikuwa unayasikia sikia, anza kudai nafasi yako, usiyasikie tena. Hiyo ndiyo itakusababisha ukue. Sasa mstari huu, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu. Sema ndani. Rudia tena kwa nguvu, sema ndani. Anasema ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu. Sio unaona vitu. Nilikuwa nataka nihubiri kidogo, lakini mnakaa kama mnanichelewesha. Sasa anasema wote ni wanani hao wote? Wale ambao wanawaombea na anaombea na wale watakao muamini baada ya neno la hao. Anasema wote hawa waliopo waaminio na watakao kuwepo wakiniamini, wote hawa, vile wewe kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu. Anasema wote wawe ndani yetu. Sasa wakiwa ndani yetu, hapo ndipo ili ulimwengu upate kuamini ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Sasa kama ulimwengu hautatuona ndani yao, hautaamini. Ulimwengu utaamini kwamba alitumwa. Ulimwengu ukiwa unaelewa kwamba tuko ndani yao. Hiyo nimeinena kwenye herufi kubwa, lakini sijui kama imeingia kwako ikiwa herufi kubwa hivyo hivyo. Angalia jirani yako, mwambie lazima uelewe nafasi yako. Nafasi yako iko wapi? Tupo ndani yao. Vile mwana yupo ndani ya baba na baba yupo ndani ya mwana, wewe na mimi pia tupo ndani yao. Kwa maneno mengine, ukitafuta mwana unapata baba, ukitafuta baba unapata wewe, ukitafuta wewe unapata mwana, ukitafuta mwana unapata wewe, ukitafuta wewe unapata baba, ukitafuta baba unapata mwana, ukitafuta mwana unapata wewe, ukitafuta wewe unapata baba. Sasa kila mmoja tupo ndani yao. Ndio maana mtu akikwambia kwamba eti una mapepo ndani yako ni muongo. Mapepo yatapitia wapi? Kwa sababu tupo ndani yao na wao wapo ndani yetu, na sisi tupo ndani yao na yao hao. Yeye akiwa ndani na sisi ndani na wewe ndani na yule ndani. Yani una mchanganyiko huko pale ambapo huwezi tena kufikiri mambo ya mapepo tena. Nataka nimalize Nikitangaza mahali hapa, wanaoroga hawawezi kupata kwa sababu ndani yao hakuna nafasi ya mapepo, ndani yao hakuna nafasi ya wenye dhambi, ndani yao hakuna nafasi ya ushindwa, ndani yao hakuna nafasi ya mizimu ya ukoo, ndani yao hakuna nafasi ya mizimu ya kukataliwa, ndani yao hakuna nafasi ya mizimu ya kuchelewa. Wote wanaotabiri mambo ya mizimu na mapepo hawajaelewa wewe ni nani na nafasi yako. Tikisa jirani yako wa kulia na kushoto, mwambie nipo ndani yao na siwezi pata mizimu ndani yao. Tupo ndani, tumechanganywa ndani. Nitafute utanipata, utapata Bwana. Ukinitafuta utanipata, utapata Baba. Ukinitafuta utanipata, utapata Mwana, utapata Baba. Ndio Paulo akasema sio mimi anayeishi tena, bali ni Kristo anayeishi kwa niaba yangu. Nendo tajirike. Kumbe watu wa aina hii bado wapo. Tikisa watu watano, waambie nipo ndani yao. Wanaokutafuta watakupata, uko ndani yao, nendo tajirike. Kuna watu mahali hapa Mungu amenituma ninene na wao. Chochote kinachokutafuta na chochote wanachotangaza na maumivu wanayotuma na mizimu ya ukoo na vyote haviwezi kukupata wewe, kwa sababu tupo ndani ya Kristo. Vile alivyo ndani ya Baba na Baba yupo ndani yake, nasi tupo ndani yao. Makofi yalienda wapi? Mito ya baraka mahali hapa. Piga Yesu asikie, nimalizie. Piga Yesu asikie. Angalia jirani umwambie, ni nani atakaye kuinukia? Nani atakaye kumaliza? Nani atakaye nena na iwe Baba akiwa hajaliagiza? Kuna watu mahali hapa wamenenwa mwaka mingi, ndio maana bado naishi mpaka saa hii. Sijui nihubiri kidogo hapa. Unaishi mpaka saa hii sio kwa sababu huna maadui. Maadui wamekuwa wengi, lakini bado upo. Maadui wameroga sana, lakini bado upo. Kuna watu wanaokuchukia, lakini bado upo. Unawezaje kuwepo na wengi wanakuchukia? Kwa sababu haupo peke yako, upo ndani ya Jehova. Nami ninazungumza na watu mahali hapa, ukiangalia kula amekutoa, unaweza sema mpaka hapa amekuwa Ebeneza. Unaweza mwimbia useme, mahali nimefika nimeona mkono wake, na sasa ninasema yeye ni Ebeneza. Ni wangapi wanamjua kuwa Ebeneza mahali hapa? Tikisa jirani umwambie yupo ndani yangu Ebeneza. Usinihesabu na mavazi, yupo ndani. Usinihesabu na style ya nywele, yupo ndani. Usinihesabu na viatu, yupo ndani. Usinihesabu na magari, kuna yule zaidi ya magari anayetawala ndani yangu. Wanaomwingilia mikono wampige makofi. Walienda wapi hapa? Mito ya baraka. Piga Yesu asikie mahali hapa. Wangapi wanataka neema yaliyo ndani? Inua mikono nikuvalishe hiyo neema. Kila moja ipokee katika jina la Yesu. Patia watu watano high five. Waambie ninaye, ninaye, ninaye. Ninaye Yesu, nimehakikisha. Ninaye Yesu Simba wa Yuda. Ninaye Yesu Bwana wa mabwana. Ninaye Yesu mtetezi wetu. Ninaye Yesu anayepigana vita. Wanaoroga watanimaliza, wataniweza. Moto umenizunguka, nuru pamoja na uweza yupo ndani yangu, ndani yako. Hakuna atakayeniweza mahali hapa. Nipo duniani lakini mimi sio wa dunia. Ashatutoa duniani. Hata tukiwa tunapita hapa hatuwezi ogopa watu wa dunia, kwa sababu mbingu inatawala ndani yetu. Mapepo haiwezi kaa, mizimu haiwezi kaa, matatizo hayawezi kaa, kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye ulimwenguni. Mwinulie mikono, mpigie My God, my God. Ndio maana unaishi mpaka saa hii. Nazungumza na watu ambao wangekuwa washakufa kitambo, lakini Bwana amewapigania akawatetea. Kuna watu mahali hapa wameanguka kwenye ajali wakatoka wakiwa hai na wengine wamekufa. Kuna watu mahali hapa wamerogwa na kila waganga wa kila aina, lakini Jehova amewapigania mwenyewe. Kuna watu mahali hapa waliotupiwa uchawi wa kila aina, lakini Bwana wa mabwana akawatetea. Nazungumza na watu mahali hapa, maadui wa vijijini wapo, maadui Wa mjini pia wamekaa, maadui shambani na maadui pale unafanyiwa kazi, kila mahali unageuka ni maadui, lakini katikati ya meno yao Jehova amekutunza kama ulimi. Bwana amekutetea akakuinua. Nazungumza na watu mahali hapa ambao maadui wangekuwa wameshakumaliza tayari, lakini ukiwa bado unadumu saa hii ni Bwana. Angalia jirani umwambie, ukiniona hapa ni Bwana. Ukiniona hapa bado ni Bwana. Ukiniona bado natetemeka hapa, bado ninamwabudu Jehova, ni Bwana mwenyewe. Usifikiri ni nguvu zangu, usifikiri ni elimu yangu, usifikiri ni kunywa maji ya chupa. Ni Bwana mtetezi wetu, ni Bwana aliyetupigania. Wangapi wanasema ni Bwana mahali hapa? Mito ya baraka nani amewalinda? Mito ya baraka nani amewahifadhi? Mito ya baraka ni nani amewatetea? Inua mikono, sema ni Bwana. Ni Bwana ametutetea.